Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video ambazo zinaonyesha bwana show ya mwanadada Zuchu siku ya jana kule Mwanza. Alikuwa amevaa mavazi fulani hivi ambayo nimetoka kukuletea. Comment za watu anasema bwana Zuchu akiwa kwao Zanzibar anavaa vizuri, lakini huku bara anavaa anaacha mwili wake kidogo nje nje, unajua zile. So ya na mimi nikasema hebu acha niwasogezea hapo na Together tuweze kushare nao mawazo bwana, waweze kuniambia comment zao kwamba eti ni kweli ambacho wanakisema wana Instagram au nyie mnasemaje? Hapa kuna hiyo video kama ambavyo tunaona. Huyu akaja akasema wimbo unakera hadi natapika. Huyu akaja akasema kwamba ukipenda ulambe tena matapiko. Haya bwana. Huyu akaja akasema ni wimbo gani? Naogopa kelele. Anasema kwamba nimemute sauti. Huyu akaja akasema kwamba hivi kuna place nime kumesheni kwa hii comment. Anasema na uso wako mzito kama dawa za kienyeji. Mbwa wewe, lione, nenda gym kwanza ndo huje hapa na mdomo wako huo mbaya kweli kweli. Yakaja by the way hapa ameanza kujitukana. Oh yeah. Yakaja akasema kwamba jamani huyu Zuchu kwani hana mtu wa kumshauri kuhusu kuvaa? Anasema kwamba nazalilika mimi jamani. Yakaja akasema peleka ushamba wako huko, Zuchu anavaa kimambere zaidi. Kwa sababu kwamba nani alikwambia hajui kuvaa? Mnataka aende kuimba na nguo kama anaenda harusi? Anasema kwamba mmezoea watu wenu ama? Kwa sababu kwamba ushamba na mwingi. Wewe uzalilike kwa kipi? Kwani ni dada yako au ni mzazi wako? Anasema kwamba mtu hata hakujui eti unazalilika. Kwanza ni kudhalilika, kwamba kwanza ni kudhalilika na sio kuzalilika. Huyu akaja akasema kwamba ole wake mtu aguse komenti yangu. Huyu akaja akasema kwamba anachekesha huyu Zuchu kwa sababu kwamba wewe pia chekesha maisha yako. Anasema kwamba maana ni maisha ni mafupi. Akaja akasema kwamba first day two different show, two different profile. Anasema kwamba two distant parts of the country. Anasema kwamba you are really Zuchu Mondi. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu you are a star. Anasema kwamba kiukweli umeperform show mbili in one day with different areas. Well done Zuchu, the sky is your limit. Yakaja akasema kwamba people za Mwanza zimesimama kama mshumaa hata zitikisike. Yakaja akasema mshumaa Zuchu atakiwasha mpaka iwake. Anasema kwamba hakuna msanii wa kike kama Zuchu anaweza washa mshumaa kwa wakati mmoja. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona watu wapo wapo tu. Anasema kwamba wamechoka hao, makelele tu. Huyu akaja akasema Wasukuma wamegoma kabisa kupelekwa kushoto kulia. Yakaja akasema the definition of show. Yakaja akasema mbona hawaitikii hani. Yakaja akasema mpumzisheni jamani shemeji yetu, he atafia stejini siku moja show mbili. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Queen of Matambala. Hawa ni Zari. By the way ni wale wanaojiita Zari Nation. Matimu Zari zipo Australia. Eti wanamuita Zuchu ni Queen of Matambala. Yakaja akasema kwamba yes we love her. Anasema kwamba like the queen of gowns. Okay, yakaja akasema wewe shika adabu yako wewe. Kwa sababu kwamba hard working queen, kwa sababu kwamba baraa tupu. Bwana harusi wetu si huyu. Anasema kwamba huku jamani, kwamba bwana harusi wetu si huyu huku jamani. Hebu angalieni hii clip ya mwisho, okay. Kwa sababu kwamba nyie Zuchu anajua sana ise. Anasema muache bwana. Cheki viuno vyake vilivyo mgando. Watu hapa ni kumsifia tu Zuchu kwamba bwana Zuchu anajua mpaka anajua tena. Kwa sababu kwamba kiukweli huyu demo kwenye live hakuna kitu. Yakaja akasema kweli kabisa. Kwa sababu kwamba ila ni mama mwenye bed. Yakaja akasema kwamba ameshaanza na nyimbo zake za ajabu ajabu. Kwa sababu kwamba mbona sielewi kilichoimbwa hapo wala huo uchezaji. Huyu akaja akasema pia kwamba ila kucomment umeelewa, si ndivyo?
Kwamba hujaelewa kilichoimbwa lakini kucomment umeelewa. Kwa sasa kwamba uliambiwa unaimbiwa wewe. Kwa sasa kwamba ni kweli, sasa mnaropoka nini nyie? Anasema kwamba ndo amuelewi nini maana, kwamba ndo nyie ndo amuelewi nini maana ya muziki. Yakaja akasema kwamba hii nayo imesahaulika jamani. Kwa sababu kwamba sasa itabidi hawa BASATA waingilie vizuri haya mavazi. Anasema kwamba hizi sidiria kwenye stage. Anasema show kila kukicha kuiga watu. Anasema kwamba kunazidi mambo kwa kasi. Anasema kwamba tusijisahau sisi na tamaduni zetu jamani. Bado sisi ni Watanzania, tuacheni kuiga mambo ya ugaibuni. Huyu akaja akasema kwamba huku huwa mnafuata nini kama maudhui yanawakera. Huyu akaja akasema sisi ni watazamaji tu. Tumeona hatuna budi kusema ya moyoni. Yakaja akasema tatizo la hapa wana Dar es Salaam wakilizika, wa mkoani hawapingi. Anasema kwamba anasikitika sana. Yakaja akasema pia kwamba the Medusa of East Africa. Yakaja akasema labda Kigagulo. Kwa sababu kwamba Zanzibari, Mwanza, Zuchu umeweza ise. Kwa kweli show mbili mfululu. Yakaja akasema ila ukweli usemwe, Zuchu show zake zinagoma kabisa. Kwa sababu kwamba kuimba anajua, ubunifu zilo. Alafu aache kumuiga bwana yake zile swaga, mara mamidomo juu, mara macho, wala hata pendezi. Monde ni Monde tu. Alafu yeye atafute swaga zake, nampenda abadilike, atafika mbali. Ila haya manyimbo ya matusi matusi haya naomba yakome. Anasema kwamba anatuharibia kweli jamii yetu. Nyimbo ni aibu tupu hata kuisikiliza mbele ya watoto au watu wazima. Akaja akasema Zuchu analisauti lizito kwa sababu kwamba mchana Zanzibar usiku Mwanza. So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambao bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.